Serikali za ugatuzi zikiwa katika mstari wa mbele kufanikisha na kurahisisha maendeleo katika maeneo tofauti. Bunge la Seneti linashirikiana na tume huru za kikatiba kuimarisha utoaji wa huduma kati yao ili kuendeleza utawala wa kidemokrasia, utaifa na kutekeleza kwa ufanisi mamlaka yao ya kikatiba.
Most of these institutions have a direct role in implementation of devolution. They variously influence county budget making processes by determining parameters for resource allocation, authorize disbursements to counties, oversee prudent use of the allocated resources.
Kwa minajili ya kuuwezesha mpango huu, kikao maalum kiliandaliwa jijini Mombasa na wanachama wa tume hizi, bunge la Seneti likiongozwa na Spika Amason Kingi. Majadiliano kuhusu jukumu la tume za fedha, ukaguzi, usimamizi, changamoto na mapungufu ya kisheria yakitawala mjadala huo kwa minajili ya uboreshaji wa mipangilio yao.
Swala lile liko katika zile changamoto ambazo tumeziorodhesha ambazo tutazizungumzia kwa kina ili tukitoka hapa tuwe na majibu mwafaka na tuwe na njia ambayo hata kiwa kuna changamoto ni vitu gani ambavyo vinatakikana kuwekwa sawa.
Mgao wa fedha na ucheleweshaji wa rasilimali zikitajwa kama changamoto sumbufu zinazodhoofisha utoaji wa huduma na utekelezaji wa mipango na miradi ya kaunti, tume hizi zikitakiwa kuzingatia ripoti na mapendekezo ambayo mara kwa mara hutoka katika seneti na kamati zake.
Si kila siku kwamba pengine serikali ya kitaifa itakuwa na pesa tayari ya kupeleka kila wakati mgao huu unatakikana kupelekwa, lakini ikiwa familia ya ugatuzi itakaa pamoja, kutakuwa na uelewano na changamoto ile bila shaka itapata afueni.
Hisia hizi ziliungwa mkono na seneta mteule Veronica Maina akidokeza kuwa utoaji wa fedha kwa wakati ufaao kutawezesha kusambaza huduma zinazohitajika katika kutimiza ndoto ya ugatuzi. Tofauti za bunge la seneti na bunge la kitaifa zikitupiliwa mbali, maseneta hawa wakisema wako tayari kufanya kazi na viongozi wote.
Now in Senate we have legislative power, National Assembly has legislative power, Senate has oversight powers over the county governments, and Senate also and National Assembly has other functions that then oversight also the executive and oversight also the presidency. So ideally there shouldn't be any collision.
Fredrick Wambua, Undugu TV.